Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni wakati mwingine pia katika kipindi chako bora kabisa na pendwa cha Mikasa, na mimi ndo kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na tumaini mtakuwa mmemisi sana dada wa Tarakea, Zari wa Bongo na vitu kama hizo ambavyo huwa mnamuitaga nyewe wenyewe, na tuko na mwendelezo wa baadhi ya stori ambazo yeye amezipitia na tulikatisha kidogo kutokana na yeye alikuwa na mambo yake hapa katikati ambayo yalimfanya tushindwe kufanya tena kipindi, lakini kwa bahati nzuri Mungu ametukutanisha tena na tunaendelea naye na story kama ambavyo tunamfahamu. Yuko na historia nyingi na mikasa mingi ambayo ameyapitia yeye na hata watu wake wa karibu pia amejaribu kushare na sisi, na tuko naye hapa leo na tunazungumza naye. Habari yako?
Salama.
Habari ya siku nyingi?
Salama sana.
Uko poa kabisa?
Nipo poa, sijui nyie.
Mambo yanaendaje?
Yako sawa?
Habari za siku mbili tatu hapa.
Ah, ni poa tu. Ndio.
Sawa, sasa watu walikumisi sana bwana, watu wanaulizia huko dada wa Tarakea hivi ama hivi ama hivi. Mimi nikamwambia bwana, bado mastori hayajaisha, ila tu ni mambo za kimaisha ambazo zimesababisha watu wakatengana kidogo hapa, na tumerudi tena sasa hivi, na kama ambavyo uliniambia bado kuna historia ambayo wewe uliipitia kuhusiana na masuala sijui mpaka ukatakiwa sijui uende nchi za nje, Uarabuni na nini katika harakati za kimaisha,
Ndio. Mm. Mm.
na kuna majanga mengi yalitokea hapo. Sasa nataka utuelezee tena kimapana zaidi, kabla ya safari ilikuwa unaishi wapi, ilikuwaje mpaka mpango wa safari mpaka kufikia na vitu kama hivi.
Mm. Mm. Oh, hilo tukio linatokea nilikuwepo Dar es Salaam, Tanzania. I think ilikuwa kama mwezi, ilikuwa kama 2019. Kama si 2019, 2018. Hicho kipindi tulikuwa tunafanya kazi kwenye kiwanda cha nafaka ile ambayo mnaingiaga kwa ruti. Kuna shift mnaweza mkaenda asubuhi mkatoka saa 9 mkaingia saa 9 katoka saa 12, wa saa 12 wanakaa mpaka asubuhi.
Kwa shifting.
Sema ile kazi ni kazi ambayo unadotiwa, si kwamba eti ukienda lazima uingie. Unaweza ukafika pale wakachaguliwa kuingia kazini ukabaki.
Manake hakuna contract ya.
Ehe, na unalipwa per day 7,000. Lakini
Yani ni kwamba mnaweza mkawa mnaenda wengi, lakini bwana wakaambia bwana wewe na wewe na wewe ndo mtaingia hapa.
ndio. Ehe, wewe na wewe mnaingia, kuna watu wanachagua watu.
Kwa hiyo unaweza ukaenda Afrika kazi bure.
Yaani unaweza tu ukaenda wiki na usiingie hata siku moja. Yaani una beti.
Sure. Na watu walikuwa wengi kiasi hicho.
Ehe, na watu wanakuwa wengi huko kwenye viwanda kwa sababu ya kuwa majobless. Na ukiangalia maisha vile yanaenda, kama hauna kazi ukapata kuingia unapata 7,000 japokuwa unafanya kazi kama mbwa.
Na kwa Tanzania hilo ni janga kubwa sana la ajira kwa vijana.
Ehe. Yaani unakuta mnafanya kazi kwa sababu mnaingia wachache afu kazi nyingi kwa sababu wenyewe wanaotoa hela wanabana hela. Kwa hiyo unakuta kazi ambayo inatakiwa ifanyike na watu 21 mnaweza mkafanya hiyo kazi watu 10.
Na maisha jinsi yalivyo kwamba inaweza ikawa haitoki hiyo 7,000, lakini mpaka inakuja kukufikia wewe mtu wa kima cha chini, inaweza ikawa labda alikuwa bosi mwenyewe ambaye yuko top kule, anaweza kawa amebageni kwa mtu mmoja labda 20,000, lakini mpaka inakuja kukufikia wewe imeshakatwa katwa huko na wapigaji hapo katikati, unakuja kuambulia 7,000.
Maana yake mnafanya kama mara mbili. Ndio. Imeshafika 7,000. Ndio. Imeshakatwa katwa sana. Ndio. Sasa kule kiwandani, kwa kiwanda tunapakia choroko, tunapakia kunde hizi, lakini kunde nilikuwa nazijua pale ni choroko na kunde nyingine. Mna zinani, yani ni mambo ya nafaka. Yaani ni mnacheza na vumbi, yani ni sehemu kazi unafanya kazi kweli, mnafunga viroba, mnaamsha viroba, mnapakia. Sasa ubaya wa ile kazi,
Na hadi watoto wa kike mlikuwa mnabeba viroba.
mnaenda pale kuna sare ya mavaroli fulani hivi ya blue. Yaani unaenda kazini unacheza na vumbi, unacheza na vumbi, ukitoka hapo ukienda kuoga ukijipodoa, mtu akikupata hapo nje yani anakuona pisi, lakini hajui wewe umetoka kufanya kazi mazingira gani. Sasa kule kiwandani mimi niliunganishwa tu na mtu kipindi hicho nipo tu sina kazi ya kufanya hivi na hivi. Kuna jirani hapo nilikuwa naishi, kuna jirani akaniambia kuna kazi sehemu fulani, lakini hiyo kazi ni kubeti, unaweza ukachoma sana nauli na usiingie. Sasa bahati nzuri ukienda kule kazini wanakuaga wanajua.
Kuna watu ambao wamekaa sana wanajuana na watu ambao watu wanaingia kazini kila siku, yani kila mkienda nao wanaingia.
Mm.
Lakini watu wengine hawaingii. Unaweza tu ukaenda wiki hawaingii. Na wale watu wanachaguaga watu, wengine wanaangalia sura za watu. Yaani wanaangalia watu.
Sura kwa maana ya kwa muonekano wako tunaonekana wewe kazi huwezi.
Ehe. Sio uwezi, anakufeva kuingia kazini ili mradi atengeneze mazingira fulani.
Mm.
So ukubali huo unatoa rushwa wa ngono ndio huo unaingia kazini, au uwe na mahusiano na wale watu wanao select watu. Unless otherwise utaenda kila siku, utachoma nauli, utaenda na utaingia kazini hata siku hiyo moja.
Mm. Ukijifanya mgumu manake na wewe utakosa kazi.
Kila siku utaenda pale unaambiwa wao wanaingia, nyie ondokeni. Umeona? Sasa mimi vile nilifika pale, yule dada alishaniambia huo utaratibu, na yeye ni mtu alikuwa anafahamiana na watu. Hajaanza kufanya hiyo kazi mara hiyo, ni mtu anafahamiana na watu.
Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa anaingia kazini
Mm.
labda siku tatu. Unakuta lazima hapo siku ya tatu, labda siku ya tatu au siku ya kwanza.
Mm.
Huko huko kwenye godown, kwa sababu ni kwenye magodown.
Mm.
Unakuta yani watu wanafanya mapenzi huko huko. Yaani watu wanafanya mambo yao huko huko ili kwa kujiwekea insurance ya kupata hizo 7,000 7,000 7. Sasa mimi vile nilienda siku ya kwanza, yani kwanza ni vumbi zito. Yaani kuna kuaga kuna vumbi. Unavaa tu, wanakupatia tu mask hivyo, na nilikuwa na la Wachina, yani la Wachina ndo wanafanya hizo bidhaa, wanapakia wanapeleka nje. Vumbi zito hivyo, lakini si unajikaza kwa sababu una kazi. Unapambana ili upate kula. Kwa hiyo unarudi kifua kinakuuma, mafua hivi hivi na hivi. Siku ya kwanza nimeenda nimechaguliwa. Siku ya pili nimeenda tena nimechaguliwa. Siku ya tatu nimechaguliwa, lakini mtu amenichagua ndo akaanza kuniletea mambo yake sasa. Kwamba hapo ukitaka kuingia kazini kila siku hivi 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 na hivi. Sasa anakuja kuniambia mimi vile ule dada alinipeleka, akawa anamwambia kwamba mimi si ni shemeji yako.
Mm.
Yaani kumbe yeye ana mahusiano na mkuu wa hapo tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa mimi yani yule sister ananiambia kwamba hilo swala niachie mimi. Basi tukawa tunafanya fanya tu ile kazi, tunafanya fanya tu ile kazi. Kwa hiyo mimi nikaga naendaga kwa interest.
Mm.
Yaani nafika sehemu sasa ni yani ule usumbufu mwingi, bora uchaguliwa asubuhi unatoka saa 9. Ile kuja kukaa saa 12 mpaka asubuhi, hapo katikati panakuaga pana mambo mengi. Mimi kwa spend shift ya usiku.
Mm. Na shift unajichagulia mwenyewe niende muda gani kutokana na ratiba zako.
Basi yaani wewe tu ukisikia una nauli yako unasema leo ngoja saa 9 niwe pale, labda nitachaguliwa. Basi tukawa tuna yani sometimes naenda, sometimes siendi.
Mm.
Sometimes sister akienda ndo naenda, akiwa haendi mimi siendi. Kwa sababu ni mtu ambaye najua atanipigania tu, nitafanyaje?
Mm.
Nitaingia kufanya kazi.
Utaingia. Mm.
Basi by that time tukiwa tunafanya kazi, kuna msichana alikuwa ni wa jirani, yani ni jirani tu na tuliko kwa tumepanga.
Mm.
So msichana yani yeye alikuwa rafiki yangu. Yani story yake mpaka anafika pale, yeye amezaliwa wapi? Morogoro. Alivyozaliwa Morogoro, amelelewa na bibi na mama, hivyo baba yao aliwatelekezaga. Kwa hiyo baada ya kufikisha kama miaka 12 hivi, mama yake alienda akaolewa somewhere else.
Mm. Mm.
Akaolewa Tanga. Kwa hiyo akawa anaishi na bibi Morogoro. Mama ameenda kuolewa kwa mwanaume mwingine, na huyo mwanaume mwingine hataki watoto kibao. Kwa hiyo yule Janet akawa anaishi na nani? Na bibi. Ameishi na bibi, alipomaliza tu darasa la 7 hakufanikiwa kuendelea. Akawa amekuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Yaani mchongo ulimfanya akatoka Morogoro kuja Dar es Salaam ni kufanya kazi za ndani. Basi akawa anafanya kazi huku na kule, mara mazingira yanakuwa magumu, muda mwingine maslahi madogo, kazi nyingi, anahama anaenda tu nyumba nyingine. Yaani Dar es Salaam hana ndugu wa kusema eti ana ndugu. Ni kazi za ndani ndo zinamleta.
Mm.
Akiwa anafanya kazi za ndani sehemu huko kwamba karibia mtaa tunakaa, akawa amepata mwanaume. Yaani boyfriend.
Mm.
Yule mwanaume alikuwa amepanga anaishi kwake. Akamwambia mimi sitaki tena uwe unafanya kazi za kulala huko huko. Kama bosi wako atakukubalia uwe unaenda kazini unarudi, yani ufanye ile pa day. Sasa most of people watakagi hivyo.
Mm.
Wanatakaga yule house girl anakaa na yeye hapo hapo, hata usiku akijisikia mpikie mtoto uji anapatikana.
Dada wa nyumbani.
Ehe, dada wa nyumbani. Na wengine pia wanasemaga wale wa kuondoka wanakuaga wanaiba sana.
Mm.
Kwa hiyo akamkatalia. Walivyomkatalia yeye sasa by that time si penzi limeshamiri la moto, ana mahusiano na huyo mkaka.
Limekuwa la moto. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo mkaka alikuwa anaitwa Lukman.
Mm.
Basi Lukman akawa, wewe huko amekukatalia, tutafute kazi nyingine, wewe uache hizo kazi za ndani huko, tuishi wote. Kweli ule Janet alikuwa kashachoka na yale mazingira ya kazi za ndani, akawa anaishi na ule mwanaume. Alipokuwa anaishi na ule mwanaume akawa amepata ujauzito. Yaani wanaishi, si unajua, hawana ndoa lakini they are living kama watu wengine.
Ndo mahusiano mengi ya siku hizi ndio.
Ehe.
Watu wengi hawana ndoa.
Hawana ndoa wanaishi. Basi wameishi. Sisi tunamuona tu, tunapiga naye story, tunapiga naye story, tunapiga naye story. Ni mtu wa mtaani yani, ni friend, umeona. Mwisho wa siku akajifungua mtoto wa kiume, akawa huyo mwanaume wake ni Muislamu, Janet alikuwa Mkristo. Basi tumekaa, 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 tumekaa. Baada ya kujifungua tu yule mwanaume akaanza kumzingua. Yaani akaanza kumzingua sio kama mwanzo. Yaani kuanzia tu akiwa ni mjamzito. Mwanaume wake akawa anamfanyia vitu vya ajabu. Mara kuna siku moja hivyo mwanaume walitoka, yule mkaka walitoka na wenzie wakaenda somewhere. Walivyoenda huko sehemu wakanunua mwanamke. Wakawa wameenda ku have fun naye. Mwisho wa siku hawakumlipa, kwa yule mwanamke akamng'ang'ania paka nyumbani kwake. Kwa hiyo yule mwanamke yupo ndani mjamzito anashangaa nje kuna ugomvi, ugomvi ni mwanaume wake kamnunua mtu afa hajafanyaje? Hajalipa. Kwa hiyo yule Lukman akawa anafanyaga vitu vya ajabu sana kwa kipindi kile tu Janet alivyokuwa tayari ni mjamzito. Basi akawa anapata shida, changanya na ile hali ya ujauzito wa mama wajawazito sometimes hata sio wajawazito, watu wote tu, mtu akishakuwa na mpenzi wake anahitaji amani, furaha, kujaliwa, especially wakishakuwa mtu ni mjamzito. Kuna vitu hapo anahitaji, lakini sio kufanyiwa tena vitu vya kumuumiza.
Japokuwa wanakuwaga na visirani nasikia.
Ehe. Pamoja na kisirani, si ndio maana nakwambia ni ziada cha ziada.
Wanakuwa watoto.
Ehe. Sasa yule akawa anamfanyia vile vile vituko, yani sometimes anakimbia kwake, anakuja kulala kwetu, yani hivyo mwanaume amemsumbua, changanya na kile kisirani cha mimba, changanya na vile ni mtu akikwambia yeye kaniletee miwa, unaenda hivyo. Kwa hiyo tukawa tupo na ule ukaribu. Alivyojifungua sasa ndio mwanaume wake akabadilika completely. Yani anamletea vitu vya ajabu ajabu, wanapiganaga, ugomvi, makelele, hakutulii. Lakini before hapakuwa hivyo. Sasa ni ule Janet akawa ananiambia sasa hivi mimi nitaenda wapi na mtoto mdogo? Yaani ana mtoto mdogo, mtoto ambaye hana mwaka. Hakuna sehemu ambako msichana kazi atamkubali akiwa na mtoto, kwa sababu anatakiwa akalee watoto wa mabosi. Si tena huku nyuma naye ana nini? Ana mtoto. Ni kipindi ambacho kwa mtu aliyejifungua au ambaye analea anahitaji matunzo. Yaani hata kama anajitafutia ni kwanza wanakuwaga wanafaa kurest, kupata mahitaji muhimu, kurudisha afya, mtoto aweze kunyonya vizuri. Yaani wanakuwaga wamama wajawazito hizo hali wanakuwa nazo. Asa changanya na ile hali ya kunyonyesha, changanya na ile hali ya real situation yake ya mahusiano na ule Lukman, Janet akawa ameisha. Na alikuwa tu kama nzi kazuri tu, karembo tu. Wao ni Wapare lakini walikuwa wanaishi huko Morogoro. Walihamia huko Morogoro, lakini originally kwa sehemu ambako wametokea kabisa ni huko kwa Upareni, somewhere Mwanga, huko Mwanga huko kwa Wapare.
Ndio.
Basi akawa amekonda sana yule msichana, akawa amepata yani ameisha, unaelewa. Ni mtu ambaye ni stress, mwanaume wake sometimes arudi hivyo. Kipindi anamtakaga alikuwa anampa hela, yani kipindi anamapproach. Yani kipindi huyu msichana anafanya kazi za ndani sehemu, alikuwa anampa hela 20,000, 30,000 vingi tu. Lakini baada ya kumuoa na baada ya kujifungua, mtu mzazi anaachiwa 1500 au 1000.
Hey. Hey.
Imagine kuna kubai mkaa, ama kama uko na gesi of course it's okay. 1000 unakula nini mzazi? Utakula miogo, maziwa yanatoka wapi? Utakula miogo mikavu na nini sasa? Umeona? Yaani anakula vitu, yani anakula kwa shida. Ni mama mjamzito lakini anakula tu ni mtu amejifungua lakini anakula tu dagaa na ugali na kachumbari.
Hivyo ni vitu, si vitu vya kumfanya mtu apate afya ya uzazi, maziwa yapatikane. Especially on my side Wachaga, ukijifungua vile wanakukea mpaka ukitoka humo ndani umeharibika kwa unene.
Kwa unene. Umeharibika.
Lakini sasa mimi sijui kuona vitu kama hivyo, eti mtu amejifungua anakula ugali na dagaa na kachumbari ya kulumangia. Me I ever see that things.
Yaani kama msela fulani ambaye
Kama msela ambaye mwanaume anajiweza hivi hivi na hivi, lakini mtu ambaye ananyonyesha anakula supu, sijui mitori, kuna vyakula wanaitwa kitawa vinachanganywa na maziwa. Yaani anakula vitu laini vya kumfanya nini apate maziwa vizuri, asikaukiwe mwilini kwa sababu mtoto ananyonya na sio yale vitu dry kama vile. Sasa yule manzi alikuwa anakulaga vitu vikavu haki mpaka unashindwa. Yaani anakula, yaani hela anayoachiwa haifai kubai chochote. Basi mimi nilikuwa namwambia 1000 ni kubwa, usione ndogo, sina namsupport tu juu hivyo, lakini uhalisia upo hivyo. Namwambia wewe umeshachua 1000 na huyo mtu si harudi. Sasa hiyo 1000 yako njoo nichanganye na 1000 yangu tununue mboga za majani. Mimi of course mimi matembele si kuyala hivi siwezi, lakini ukiachemsha juisi yake na kunywa. Kwa hiyo mimi namwambia kula matembele na ugali, mimi nakata mchicha ama Chinese ili hata damu isiishe, ule tu hivyo. Na sometimes tunanunua juisi anakunywa. Sometimes tukichanganya hela, tuko na msichana mwingine hapo alikuwa anaitwa Zawadi. Kwa hiyo tunachanganya hela ya watu watatu. Tunapika basi hata nyama anywe supu. Kwa sababu ni mtu anakula vitu vigumu, yani mtoto anang'ang'ana. Fikiria mtoto hana mwaka, ananyonya mpaka anamng'ata ziwa, hamna kitu kinatoka. Na mtoto anatakiwa anyonye miaka 2. Mtoto afya yake imedhoofika, ni kichwa tu ako nacho kikubwa tu. Huku mwili umedhoofika.
Hakuna kitu.
Na si kwamba eti mwanaume afanye kazi akapata riski. Anafanya kazi.
Ananunua tu wanawake.
Ehe, yani imagine mimi ni rafiki wa mpenzi wake lakini anaweza akanikatia. Ananiambia twende tu hivyo basi nakupa 30,000 short time. Lakini mke wake kamwachia shilingi ngapi? 1000. 1000 hiyo kuna sabuni za kufua hizo nguo za mtoto, kuna mafuta ya mtoto, sometimes kuna Pampers hata kama sio madaso. 1000 haitoshi. Na hiyo 1000 huyo mtu akija yeye analala. Yaani si ameiacha asubuhi, yeye anarudi labda saa 2 usiku. Yeye hataki kupikwa kusipikwa, yeye analala. Umeona?
Ameshakula huko alikotoka.
Ameisha kula huko alikotoka. Kwa hiyo mwisho wa siku Janet akawa na idea ya kurudi nyumbani kwa bibi yake. Lakini anarudije kwa bibi yake kuwa mzigo? Na by that time mama yake baada ya kwenda kuolewa, bibi yake alirudi wapi? Mwanga. Uko Mwanga ninapokuambia kwa Wapare. Usangi somewhere, Usangi. Kwa hiyo anajiuliza bibi anategemea mimi nifanye kazi za ndani, nimtumie hela ya kujikimu. Mimi naenda tena nikiwa na mtoto mdogo. Inakuwaje? Yeye na mama yake connection iliisha kata toka mama yake alivyoendaga kuolewa. Kwa hiyo bibi yake huko kijijini yupo na mdogo wake mwingine anaitwa Jafeti wa kiume. Alafu huko ndo akaenda akaolewa kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo wao hawanaga connection. Yaani hata mpaka kwenda kuolewa huko hata na mama yake nao hawanaga connection. Yaani toka alivyoendaga kuolewa tena huyo mama na familia hamna connection. Sasa yule Janet akawa anawaza, narudije tena kwa bibi na mtoto mdogo? Lazima apambane. Na kwa muda huo sasa hamna shughuli ambayo anaweza akafanya, kwa sababu hata sehemu ya kumwacha mtoto akafanye kazi pia ni changamoto. Anapata kazi lakini ni zile za njoo ufue 6,000. Si unajua zile. Na ni mara chache sasa hivi.
Sio permanent yani. Unaweza kupata mara mbili kwa mwezi.
Mara mbili kwa mwezi watu wanajifulia. Mimi nikampa idea, nikamwambia jaribu kupita nyumba moja hadi nyingine kutafuta nguo za kufanya nini, za kufua. I have do that before Arusha. Nishi kufanya kazi ya kufua. Even Moshi pia. Somewhere ushirika. Kulikuwa kuna chuo cha ushirika.
Wewe
Kuna sehemu wanapangaga sehemu nyingi. Wanakuwa wanafunzi wanapanga wako sehemu moja nyingi, na kuna hosteli za ushirika.
wanafunzi
Nilikuwaga nafua.
unawafulia wanafunzi wa chuo
Na wafulia wanafunzi hasa wanaume na wale maslay queens.
wanafuga kucha ndefu wale
Wanafuga kucha ndefu, wala waoshangi nguo.
hata kujitawaza sidhani kama wanaweza kujisafisha wale.
Wale wanakuletea nguo za kufua zenye paka chupi. Sijui unaelewa, wanakuletea tenga liko paka na chupi.
Waga wanaona maisha wameyamaliza, wameyapatia.
Wameamaliza na huyo ni mtu ako tu na boom, imagine. Hana kazi, ako na boom, na ile boom ni la kutoa Kufanya sijui print ya vitabu sijui nini, wenyewe wanajua.
Model ya iPhone haijatoka.
Ehe. Kwa hiyo mimi ni kitu nishai kufanya Arusha, nishai kufanya huko Moshi somewhere Ushirika, Ushirika na KCMC ni vyuo vipo karibu karibu, sio mbali sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa napiga siku zangu kadhaa naenda Ushirika, kadhaa napanda KCMC, maeneo ya KCMC.
Ulikuwa hustler.
KCMC sio hostel, kuna sehemu wamepanga panga wengi. Ukipata connection ya mtu mmoja.
Kwa hiyo kwa biashara kama hiyo ulikuwa unaenda pale na mabeseni yako, kila kitu cha kwako.
Hapana, vyombo vya kufulia unakuta. Sana sana wanakosaga vibanio, masela wanaga vibanio.
Au ukija pale ni wewe unatembea na vibanio.
Ehe, unakuta na kisado kimejaa vibanio, hata visado viwili.
Ukija pale wewe ndo washing machine.
Ehe, kwa sababu hawapendi kufulia mashine, mashine zinapausha nguo, huo ni ukweli. Ukifua nguo kwenye mashine inapauka haraka, kama ni jinsi
Na hawana hizo mashine wanazo watu wao.
hawana. Na kama ni jinsi ukipeleka kwenye mashine 2 days, hiyo nguo aki inapauka. Kwa hiyo wanatamani kufua nguo kwa kuosha na mikono na hawana time.
Kwa kawaida, kwa uzoefu wako ulipokuwa ukienda hapo, ulikuwa unaweza kufua nguo za watu wangapi kwa siku?
Nilikuwa na yani kama nikienda, kwa sababu connection nilikuwa natafuta connection na mkaka huyu mmoja, una marafiki zako ana nguo, anakushangaa wewe kweli unafua nguo? Are you serious? Wewe unafua nguo kibarua? Ehe, basi njoo. Anakwambia na marafiki zangu watatu. Ukienda pale unafua nguo za watu watatu. Ukiwa unafua mwingine anakwambia njoo zangu kesho. Umeona? Unaendelea kupata soko as long as wanavyokuona unafanyaje? Unafua.
Ulikuwa unafua kwa mfano jinsi labda bei gani? Au ulikuwa unaangalia tu bwana, mfano nguo 5 kiasi kadhaa, nguo 10 kiasi kadhaa?
Hapana. Yaani zikija jeans kama jeans zikishazidi nne, zikiwa zenyewe ni 4,000.
Ako kila jinsi buku.
Ehe, kila jeans buku. Na unakuta ni masharobaro, nguo hazichafuki. In such, labda ukute alilewa lewa hivyo. Lakini mtu hawezi akakuletea tu jeans, anakuletea nguo fulani. Yaani unavyoziangalia hivi unaambia hizi nguo 9,000.
Kukadiria tu kwa macho.
Ehe, nguo ambazo tunafua kiurahisi ni mashuka hivyo, kwa watoto wa kike kanga, shuka, sijui nini. Sasa kwenye
Watoto wa kike ulikuwa unakutana na changamoto za kukutana na nguo za ndani.
sana hata wanaume wanakuwekea paka mbona boxer.
Wanaume pia wanafua hizo.
Fua hizo, you don't have a fucking money.
Yeah.
Una hela, una nini?
Bwana wewe huyo. I say.
Mambo anakuwaga ni mengi. Kwa hiyo mimi hiyo experience tena Arusha nilikuwa nafua tu for interest kwamba nimeona kitu fulani nimekipenda, namwambia sister nipe siku hizi hicho kitu nanunua. Ananiambia unakinunua ni ngoja nikanunue vibanio.
Unaingia job.
Unaenda wapi? Anakuja kupigiwa story, tumemwona mdogo wako anaosha nguo nyumba fulani. Sister ananiambia wewe, naambia nimeosha nguo 9,000 hii hapa. Kesho nikienda 18,000, hicho kitu kinauzwa 20,000. I get it. Tumemaliza biashara. Kwa hiyo Moshi ndo nimeosha sana nguo. Moshi nimeosha sana nguo to the maximum.
Wadada wa siku hizi hawezi kufanya hivyo. Hawawezi kabisa. Labda ambaye yani umkute mdada kama wewe hivyo. Na labda kama hivyo yuko anakaa labda ni kama hivyo ulisema kwa anakaa kwa sister yako. Kwa maana yake anakula, anafanya nini? Kwa hizo hela zingine ni bora adange tu, alafu mambo mengine yaende.
No, na kwa sister sio kwamba nilikuwa nakaa, sister aliumwa, mimi nilienda kumuuguza. Huko kote ni kwenda kuuguza, yani before nishi kuambiaga mimi nakuaga napendwa sana na watu wenye matatizo tu. Yaani watu wakiwaga na mamshida yao yamewashika wagonjwa ndo wanakukumbuka. Hasa ndugu zangu.
Wakati wa raha
Wakati wa raha sio kiivo.
ukiwa unaumwa wewe.
Ukiwa unauma wanaweza wanaona yani they really don't care, lakini yani mimi nashangaga hata watoto wa baba mdogo wa nani wa nani wakiumwa, yani si mtoto wa shangazi ameumwa, unapigiwa simu, shangazi uko wapi? Niko dai na kutumia nauli, kesho ukuje sehemu fulani, kuna nini? Ah, mtu fulani anaumwa, hata ukuje umsalimie. Ukienda unaachiwa mgonjwa mzima mzima, yaani unaachiwa mgonjwa.
Unaonekana unajua kulea wagonjwa. Sawa, sasa tuendelee na story. Janet ilikuwaje pale?
Kwa mimi nikamwambia wewe anza biashara ya kufua nguo, wewe mtaji ni vibanio tu na mikono yako basi. Fulia fulia masela, usianze kwa bei kubwa. Anza kuwafulia nguo fulani kwa 3,500. Akishazoea kufulia ukimwambia 4,000 hataona shida, lakini anza kwa bei ya kawaida. Akaanza kuwa anapita mtaani anafua. Kweli sometimes tulikuwa tunaenda wote. Kama niko good, sina nini, tunaenda wote. Nguo zinatolewa, labda tunamwambia kaka mmoja akileta nguo tunamwambia na rafiki yake kuja leta zako. Kwa hiyo unakuta nguo za labda za 9,000 tunazifuta ndani ya muda mfupi kwa sababu tuko wawili.
Anaosha, mimi nasuuza, anafua tena tunaanika. Tukipata 9,000 mimi ananipa labda 3,000, anabaki na 6,000 kwa sababu najua yeye ana uhitaji kuliko mimi. Mimi hiyo 6,000 ni kila buku buku nakaa nayo siku ngapi? Siku 6. Labda naenda nanunua viazi vya 1,000 na kaanga, au nitaenda kununua nini hivyo. Tofauti na yeye ana uhitaji sana. Basi akaanza kweli kufua. Alivyoanza kufua akawa anapata hela, kwa hata mgogoro na ule mtu wake kukawa hakuna. Baada ya huyo mtu kukuta anaacha buku, akija anakuta mwanamke anakula chips nini, ugomvi ukaanza.